Sana wanabunge. Unajua hizi mada zinakuanga hapa zinafikia hao watu, na ni mada za maana sana. Unajua Afrika tuko na demokrasi yetu. Sasa wazungu wanataka tukae kama wao, na ukitaka kujua mzungu ni mjanja, kuwa na mzungu mwambie achore shetani, anachora Mwafrika.
Unishikie hapo tafadhali.
Mwambie chora Mungu, anachora mzungu mwenzake, kwa sababu anajua shetani ni mtu mbaya sana, alifukuzwa kule mbinguni. Sasa wamekuja hapa kutudictate tukae maisha yao. Wewe jiulize swali Simbo, Martha Koome alipitisha ati mimi nioe mtu kama Omosh wanao, alafu Martha Koome mwenyewe ameolewa na mwanaume ako na watoto.
Na bwana yake. Eh.
Ruto anasaini ati wewe uoe mwanaume mwingine, yeye mwenyewe ameoa Rachel.
Ako na watoto. Eh, Ruto.
Gachagua mwenyewe anasaini ati tuoane, yeye mwenyewe ako na Dorcas, ako na Bishop.
Ameoa bishop. Eh. Bishop.
Alafu tukiongea mambo kama haya kwa hii flow tunaletewa DCI. Ati tunyamaze tu, mwanaume apige mwanaume mwingine maji.
Ai, atampiga busu na mandevu tena.
Sasa kama
Wewe ukinipiga busu na mandevu.
usiku matako ya mwanaume inakuanga baridi,
Ai!
umelala na mwanaume mwenzako kwa kitanda, mtafili aje kwa hiyo kitanda?
Hey! Hey! Si baridi kwa baridi.
Nani ataanza kudara mwingine?
Ai!
Feelings ya mwanaume inakuanga ushike kwa matiti, ndio feelings ikuje.
Hey! Eh!
Utashika aje mwanaume mwenzako kwa matiti na wewe mwenyewe hana matiti?
Hana matiti. Atashika ndevu.
Utashika nini?
Ndevu.
Lazima tuelezane ukweli, tuseme enough is enough. Hata tukiwekwa jela tuseme enough is enough.
Twende barabara.
Hamwezi kuja kutudanganya tuoane, saa zile nyinyi mumeoa, muko na familia, mnataka hii kizazi iendee wapi? Na ndio niliwaambia Freemason limewadia. Sita sita, hii ni wakati wa mwisho, tujihadhari, tujihadhari sana. Martha Koome mwenyewe ndiye alifanya blunder wakati alisema evidence ya Azimio ni hot air, asilie. Nikikutana na wewe Martha Koome ukilia, kofi kofi, inafaa upigwe.
Eh! Na mimi nampiga
Wewe ndio umeleta hii shida. Mr. Speaker, hapo tu mambo ya kuoana. Ruto amekuja TikTok akapima, na wale wazungu wanasupport hao wasichana, wanaonyongesha, wanauza kinembe, wanafanya nini, wanafanya nini.
kinembe tena.
Hizo vitu Ruto anaziona.
Ati kinembe.
Hata huyu msichana anaitwa Cindy amesema juzi amenyongesha maskari.
Ah!
Maskari wa Kenya badala wafanye kazi, pia wanaenda kunyongeshwa.
Ah!
That is useless.
Kinembe.
Lazima tuelezane ukweli. Hao wasichana wanasapotiwa kutoka nje. Watu wengi wameshajua Kenya tuko na biashara ya TikTok, watu wanyanyongesha. Wacha tuwasapoti na pesa wazidi kunyongeshana.
Hey.
Wewe kama unajua kunyonga, kwa nini hujaolewa?
Hii.
Mimi nataka niambie Ruto, labda utuue.
Arudishie watu kinembe yao.
Mungu aliumba Adamu akamuongeza Eve, akaona dunia mzima, akaweka utamu kwa mwanamke.
Na hivi. Eh. Si ndio yote.
Wewe niambie Mr. Speaker, uchukue Mluya mwekee hapo bibi,
Eh. Si ndio?
weka hapo pesa.
Ehe.
Chukua Kikuyu, weka hapo pesa, weka hapo bibi.
Eh. Weka bibi. Hawezi
Kikuyu anaacha pesa, anachukua bibi. Mluya anaacha pesa, anachukua Kikuyu anaacha bibi, anachukua pesa.
bibi jua.
Bibi anaacha Mluya, anaacha pesa, anaendea mali safi.
Eh.
Utamu yote iko huku chini.
Iko kwa mwanamke. Eh.
Wewe unataka tuache huku chini, tukule huku nyuma. Hatuwezi kubali bwana.
Atuache wapi? Tuache hapa.
Sisi hatuwezi kubali bwana. Yaani mimi niache mbele niende nyuma.
Wewe.
Kichwa yangu ni mzuri. Na baba yangu alioa mama yangu nikatokea mbele.
Na huku ni baridi. Eh.
Huku ni ya kutoa uchafu, huku inatoa uchafu, juu ni baridi.
Juu ni baridi. Huku nyuma ni baridi.
Huku inatoa watoto.
Huku ni moto.
Tuache kupimana bangi. Nikimaliza.